Anauliza, zao la kahawa ni miongoni mwa mazao makuu ya biashara, lakini bei yake imekuwa ni ya kukatisha tamaa. Je, serikali imefikia wapi katika kuondoa ushuru na kodi zinazomfanya mkulima asione faida ya kuendelea na zao hilo?
Ya Waziri
Anajibu naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Tate Ole Nasha.
Kyerwa sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilifanya uchambuzi wa kina na kubaini baadhi ya tozo, ada na ushuru unaotozwa kwenye mazao ya biashara haukuwa na mahusiano na uendelezaji wa mazao. Kutokana na hali hiyo, serikali imeondoa jumla ya tozo 80 na kupunguza viwango tozo 4 katika tasnia ya mazao pekee kati ya jumla ya tozo 139 zilizopo. Kama utakavyokumbuka, katika mwaka 2017-16 serikali ilifuta ada ya leseni ya kusindika kahawa ya dola za Marekani 250. Aidha, katika mwaka 2017-18 kwenye tasnia ya kahawa pekee jumla ya tozo 17 zinafutwa na tozo moja imepunguzwa kiwango. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaamini kuwa hatua hiyo inamnufaisha mkulima kwani baadhi ya tozo zinafutwa zilikuwa zinatozwa moja kwa moja kwa mkulima na hivyo kupunguza kipato chake. Aidha, zilikuwepo tozo ambazo zilikuwa zinatozwa kwa wafanyabiashara wa kahawa ambazo pia huathiri kipato cha mkulima wa kahawa. Ikumbuke kuwa wafanyabiashara hao hawana namna nyingine ya kuweza kushawishi ongezeko la bei kwenye soko la dunia au kwa mtumiaji kutokana na kuwepo kwa tozo hizo. Hivyo hulazimika kuhamisha mzigo wa gharama kubwa za masoko zinazosababishwa na tozo kwa mkulima kwa kumlipa mkulima fedha kidogo katika mazao yake ili kuwa na ushindani katika biashara ya mazao ya nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ipo tayari kuondoa kodi na tozo mbalimbali za mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi zisizokuwa na tija kama ilivyofanya mwaka 2016-17. Kwa mwaka 2017-18 wizara inakusudia kuendelea kuondoa na kupunguza kodi mbalimbali kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kuwasaidia wakulima, wafugaji na wavuvi. Aidha, itaendelea kuchambua tozo zilizobaki ili kupunguza mzigo wa makato kwa wakulima wakiwemo wa zao la kahawa na hatimaye kuwaongezea kipato. Ni matarajio ya serikali hatua hii itatoa matokeo yanayotarajiwa na kuwasaidia wakulima wa zao la kahawa kuongeza kipato chao. Hivyo, serikali haiwashauri wakulima waanze kuhangaika kutafuta soko la kahawa nje ya nchi kiholela, kwani kufanya hivyo watajiingiza katika gharama zisizo na lazima na hivyo kupunguza kipato.
Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ishukuru kwanza serikali kwa hizo tozo ambazo wameondoa 17, lakini bado ziko tozo ambazo zimebaki, na ukilinganisha huyu mkulima wa kahawa na mazao mengine wameonewa muda mrefu. Wameonewa muda mrefu kwa hizi tozo ambazo zimefikia sehemu ya kuwakatisha tamaa wakulima, na wengine wameishaanza hata kung'oa ile mikahawa. Nimuulize Mheshimiwa Waziri, je, hizi tozo ambazo zimebaki serikali ina mpango gani nazo kuziondoa? Swali la pili, kwa kuwa bei ya kahawa inategemea soko la dunia, je, serikali iko tayari kila mwaka kutoa bei elekezi ili kuondoa unyanyasaji na uonevu ambao wanaupata wakulima?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bilakwate kama ifuatavyo. Kuhusu kodi na tozo ambazo zimebaki, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba tayari hata katika bajeti ya serikali ambayo tunaijadili sasa, tayari kuna kodi zingine ambazo zina tegemewa kuondolewa, ikiwepo kodi ambayo imekuwa ikiwasumbua wakulima kwa muda mrefu ya cess ambayo inategemewa kupunguzwa kwa asilimia 3. Tunaamini kwamba hii itawasaidia sana wakulima wa kahawa kuweza kupata bei nzuri. Lakini vile vile kuhusu zile zingine zilizobaki, kwa sababu kimsingi zilikuwa 28, kama tayari tunafikiri tayari kama 20 hivi zitakuwa zimeshaondoka. Nafikiri kadiri muda unapozidi kwenda tutaendelea kuzipunguza, ili mradi tufahamu kwamba kuna baadhi ya tozo ambaye ni muhimu kwa ajili ya kuendesha zao lenyewe, ikiwepo kodi zile za vyama vya ushirika, lakini tutaendelea kufanyia kazi. Kuhusiana na bei dira, Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kufanyia kazi utaratibu uliopo wa sasa ambao kawaida kwa kulingana na bei ya dunia bei dira hutolewa, lakini vile vile ili tuweze kufanikisha suala la bei dira tunahitaji kuratibu vizuri zaidi minada ya kahawa, na ndio maana tunataka tuhamishe utaratibu wa stakabadhi ghalani kwenda kwenye kahawa vile vile, kwa sababu tayari tumefanikiwa sana kwenye kahawa na kwenye korosho. Tunataka vile vile sasa utaratibu ule tuhamishe kwenye kahawa. Majuzi nilipokuwepo mkoani Kagera nilipata KDU na niliahidi kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani wa kahawa utaanzia Kagera.
Asante Mheshimiwa Kakoso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Wakulima wa tumbaku wamekuwa wakilipwa bei ya zao la tumbaku kidogo kwa kisingizio cha gharama kuwa kubwa, lakini kwa kuwa serikali imetoa tozo za zao hilo, zipo tozo 10 ambazo zimetolewa. Serikali ina mpango gani wa kuwasaidia wakulima zile tozo zilizotolewa ziwanufaishe wakulima ili waweze kupata bei nzuri sambamba na kuwatafutia masoko ya uhakika?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kakoso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba lengo la serikali la kuondoa tozo zile ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata bei nzuri ya mazao yao. Kwa hiyo kwenye tumbaku vile vile katika msimu unaokuja ni lazima bei ibadilike iendane na kasi ambayo serikali imetumia kuondoa tozo ikiwa ni pamoja na kupunguza cess. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika hali ya kawaida hatutegemei bei iendelee kubakia wakati sisi tayari tumefanya kazi kubwa ya kuondoa tozo ambazo zilikuwa zinaingiza gharama za uzalishaji, lakini vile vile kuleta gharama zingine katika mnyororo mzima wa tumbaku.
Mheshimiwa Kaboyoka.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa vile hali ya Kyerwa ni sawa na jimbo la Same Mashariki, nilikuwa nimwombe waziri anisaidie kwamba Same Mashariki zao la tangawizi limekuwa kubwa sana na kiwanda kwa muda mrefu sasa, mwaka wa 5 huu hakijawahi kufanya kazi. Atatusaidiaje kutuwekea angalau bei elekezi ili hawa wakulima wa tangawizi ambayo ndio inaongoza katika Same Mashariki inaongoza kulima tangawizi katika Tanzania, wakulima wasilaliwe kwa kupewa bei ndogo sana. Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kaboyoka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba changamoto ya kiwanda ambacho kilisita kufanya kazi sasa inaelekea kutatuliwa, kwani PPF wamejitokeza kuwekeza katika ukarabati wa kiwanda kile na watakuwa vile vile ni wanamiliki shares. Kwa hiyo tunaamini kwamba itasaidia kuweka mtaji ambao utafanya kiwanda kiweze kuendeshwa bila kuwa na tatizo lolote.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, wizara hiyo hiyo.
Swali namba 390 linauliza, je, serikali imeweka utaratibu gani kwa kuhakikisha kuwa mkoa wa Ruvuma haupotezi sifa ya uzalishaji bora wa mazao ya chakula? Na je, serikali imejipangaje kuhakikisha kuwa migogoro ya wakulima na wafugaji haijitokezi kufuatia wimbi kubwa la mifugo kuingia katika mkoa huo? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri Tate William Ole Nasha.
Swali la Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa mkoa wa Ruvuma kuendelea kuwa miongoni mwa mikoa inayotegemewa katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi itaendelea kuhakikisha kuwa wakulima wanapatiwa huduma muhimu za kuwezesha uzalishaji kama vile utafiti wa kuongeza tija, ushauri na upatikanaji wa pembejeo stahiki ili kuongeza uzalishaji wa mazao lengwa kwa mahitaji ya wananchi wa Ruvuma na taifa la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, raia yeyote wa Tanzania anaweza kumiliki na kutumia ardhi mahali popote nchini kwa kufuata taratibu za kisheria. Fungu la 32 fungu dogo la pili la sheria ya ardhi ya vijiji na matoto ya mwaka 99 linaweka utaratibu wa raia wasio wanakijiji kumiliki na kutumia ardhi za vijiji kimila. Kwa mujibu wa sheria hiyo, usimamizi wa ardhi za vijiji uko chini ya mamlaka za vijiji ambazo zinapewa ushauri na mamlaka za wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafugaji hao watatoa maombi kwa mamlaka ya mkoa, wilaya na vijiji husika, na endapo wakikubaliwa watajiunga na vijiji na watatakiwa kufuata kanuni zilizowekwa na vijiji hivyo. Aidha, vijiji vinatakiwa kuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi ambayo itajenga ardhi kwa matumizi mbalimbali kama vile makazi, kilimo, misitu, akiba, uwekezaji, ufugaji na kadhalika, kadiri ya mahitaji ya wanakijiji. Endapo sheria na taratibu zitazingatiwa na pande zote, hatutakuwa na migogoro.
Asante Mheshimiwa Mhagama.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, niliomba nimuulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile ndani ya kijiji cha Hanga Ngadinda katika kata ya Gumbilo kuna shamba la serikali la hekta 6,000 na tayari mazungumzo yasiyo rasmi na wizara kwa kupitia waziri alionyesha nia ya kuligawa lile shamba ili sehemu ya shamba lile wapewe wafugaji na sehemu wapewe wakulima wa mazao. Na kwa vile kaya 111 za wananchi wa kijiji cha Ngadinda wanalima katika wilaya ya Namtumbo kwa sababu hawana eneo la kuzalisha chakula, ni nini sasa mwongozo wa serikali katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mhagama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na maelekezo ya jana aliyotoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba tunashughulikia migogoro ya ardhi ikiwa ni pamoja na kutoa ardhi ambazo hazitumiki kwa sasa kwa wakulima na wafugaji. Wizara imekuwa ikifikiria kujadiliana na halmashauri ya Madaba kuangalia namna gani tunaweza tukagawa shamba la mifugo la Ngadida lenye hekta 6,000 ili wakulima wanaoweza kutumia sasa waweze kupata sehemu ya kulima, lakini vile vile sehemu iliyobaki kwa ajili ya wafugaji, wengi wao wakiwa wametoka kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba swala hili ambalo amekuwa akifuatilia kwa muda mrefu tutaendelea kujadiliana kuangalia namna gani tunaweza tukalimaliza moja kwa moja.
Mheshimiwa, tunaendelea.